What's popping, everybody? It's your girl Didi. Yo, I'm very happy because I'm back and I believe na wewe pia utakuwa umefurahia sana. Thanks so much to my girl Jackie Kide there. She did good. Si ndio eh? Sasa hii ni Lifestyle Times FM Radio. Time inazidi kukata sana. 8 hii hapa inatoboa 9 kabang. Eh bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yametokea siku chache hizi zilizopita, lakini kwanza nimeanza kwa mbwembwe, lakini acha niwe mpole kidogo. RIP Papa. Najua tuko na msiba mkubwa sana kwa wale jamii ya Kikristo, na mimi naomba tu nikuelezee taarifa kidogo kuhusiana na aliyekuwa papa wa kanisa takatifu la Katoliki, Papa Francis, ambaye yeye amefariki tarehe 21 Aprili mwaka 2025. Siku ya jana tu Papa Francis yeye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 88 na alikuwa mpenzi mkubwa sana wa soka. In case you don't know, acha nikupe hii hapa sasa. Katika kipindi chake cha uongozi wa kanisa Katoliki alikutana na wachezaji mashuhuri na kutoa baraka zake kwa vilabu mbalimbali duniani. Hapa sasa nakutajia wachezaji ambao amewahi kukutana nao, wachezaji wakubwa kabisa, na akapiga nao story mbili tatu, na ni wachezaji maarufu sana. Lionel Messi ni mchezaji wa kwanza ambaye Papa Francis aliwahi kukutana naye mnamo Agosti 2013. Alikutana naye pamoja na timu ya taifa ya Argentina wakiwemo kina Messi kule katika Vatican. Mwingine aliyekutana naye ni golikipa legend kabisa mwenyewe Buffon, katika tukio hilo hilo ambayo alikutana pia na kipa wa Italia Buffon huyo. Lakini pia alikutana na Carlos Tevez. Carlos Tevez yeye ni mchezaji huyu pia aliwahi kumtembelea Papa Vatican na kumpatia jezi ya Juventus. Bila kusahau Ronaldinho pia naye alishiriki katika mechi za hisani zilizoandaliwa chini ya mwamvuli wa imani wa Papa Francis. Sasa hao ni wachezaji baadhi tu na si wote, lakini kuna timu ambazo pia amewahi kukutana nazo na akazipea baraka zake. Timu ya kwanza alikutana nayo ni San Lorenzo Argentina, timu ambayo aliiunga mkono tangu utotoni na walimtembelea mara kadhaa, hususan baada ya kushinda Copa Libertadores mwaka 2014. Lakini timu nyingine ni UC Sampdoria ambayo iko Italia hii. Mnamo Februari 2021 walikutana naye na kumpatia jezi iliyoandikwa jina lake. Timu nyingine pia ni Celtic FC Scotland. Novemba 2023 wachezaji wa timu hii walimtembelea na kumpatia jezi iliyosainiwa kabisa. Timu nyingine ni Celta Vigo ya Uhispania hii. Julai 2023 walikutana naye pia na kusikia mafundisho kuhusiana na mshikamano wa kujitolea. Bwana, kama ulikuwa hujui nikujuze tu, Papa Francis yeye alitumia jukwaa la soka kusambaza ujumbe wa imani, mshikamano na maadili pia, na aliheshimiwa sana na wapenzi wa mchezo huu wa mpira wa miguu kote duniani. Rest in peace Papa Francis. Tunaamini kabisa kuna watu wanaopenda soka na wenye imani pia wamepatwa na pigo hili. Poleni sana. Didi kama Didi, nikasema acha leo nikuhusishe kidogo na kitu usichokijua kuhusiana na Papa Francis pamoja na ulimwengu wa soka. Bana, this is good eh. Nimefurahi sana kwa sababu nimewekewa nguvu nyingi sana na Major Keys baby, of course. Shout nyingi nyingi sana ziende kwa wewe ambaye unaendelea kutusikiliza Times FM Radio right now. Endelea kukaa na sisi mpaka mida 10 kamili za jioni ndo tutatoka. For now, nje ndani imeishia kihivyo. Gusa onase.